Ndio.
Bwana alinituma nikutie mafuta
Anasema Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinituma nikutie mafuta
uwe mfalme wa watu wake Israeli.
uwe mfalme wa watu wake Israeli.
Basi sasa isikilize sauti na maneno ya Bwana.
Anasema basi sasa isikilize sauti na maneno ya Bwana.
Bwana wa majeshi asema hivi:
Bwana wa majeshi asema hivi.
Nimeyatia moyoni mwangu yale ambayo Waamaleki waliwatenda Waisraeli, jinsi walivyowapinga njiani hapo walipopanda kutoka Misri.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Basi sasa nenda ukawapige Waamaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo.
ndiyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Samueli anamwambia Sauli, hao wana wa Israeli walionewa sana na Waamaleki. Sio kama unanielewa. Kwa mafuta uliopewa, mafuta uliomiminiwa, upako uliopewa ni kuhakikisha wana wa Israeli wanatoka kwenye hayo maonezi, wanatoka kwenye kuonewa, wanatoka kwenye kupigwa hovyo hovyo. Hayo mafuta yanakusaidia kuongoza wana wa Israeli, kufanya Waamaleki kuwa mateka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta au fresh anointing, upako uliopewa kwenye uimbaji, unahitaji ufike wakati unaimba, vipofu wanaona, viwete wanatembea, watu wanasema hatujawahi kuona uimbaji wa namna hii. Kwa nini? Kwa sababu iko fresh anointing ambayo imeachiliwa kwa ajili ya kufungua watu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninatamani kwamba kila upako unakuja kwa kazi maalum, na kama kuna kitu umebebeshwa haujafanya sawa sawa, nenda kwa Bwana, mwambie nahitaji upako, hata kama nilifeli kufanya sawa sawa, ninatamani upako unijie kwa ajili ya kufanya kuwajibika sawa sawa na Bwana ulivyokusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kama ni kiongozi umeshindwa kuwajibika, unatakiwa umwambie Bwana, nguvu zangu na akili zangu hazina uwezo wa kufika ninapokwenda, lakini nahitaji upako. Sio kama unanielewa. Upako utakusaidia kufanya vitu ambavyo kiakili huwezi ukavifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Fungua na mimi kitabu cha Waebrania. Tunasema Yesu ndiye aliyetiwa upako mwingi kuliko watumishi wa Mungu wengine wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Usije ukasema upako, anazungumzia upako. Yesu mwenyewe alitiwa upako. Na ndio maana ukiangalia Yesu alipokuwa amepanda Getsemani, alipokuwa amepanda pale, anapomuomba Mungu, anamwambia, anajadiliana na Mungu, anasema ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Unaelewa maana yake? Ina maana Yesu alipokuwa anauendea msalaba, alipokuwa anaenda kuokoa ulimwengu msalabani, aliona fedheha, aliona aibu, aliona shida, aliona mateso, aliona nguvu zinamwisha, akaona hana namna anaweza akafanya chochote. Kwa alipokuwa anapanda mlimani, alikuwa anapanda kwa ajili ya kuongezewa nini? Upako. Sio kama unanielewa. Kwa ajili ya kazi ya kuokoa ulimwengu alikuwa anapanda kuongezewa nini? Upako. Akiwa kule, kabla ya upako kushuka, Yesu anasemaje? Anasema ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Unaelewa maana yake? Kuna baadhi ya vitu vingine hatuwezi tukavifanya, hatuwezi tukafanikiwa kuvifanya kama tutapata upako wa kutuwezesha. Vingine vinatisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Vingine vinatisha. Kuna mwingine umepewa huduma hiyo, hiyo huduma ili ikue ni lazima upite kwenye maeneo ambayo watu watakutenga, watakucheka, watakutukana, utafedheheka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo huduma sio nyepesi kama unavyofikiri.
Na ndio maana kuna wakati unahitaji sana upako. Upako utakufanya usione. Yaani kile unachokifanya usikione, kile unachokisema usikisikie. Ndio kawaida ya upako. Itakufanya ufocus kwenye kile Mungu alichokitaka ufanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anapokuwa mlimani pale anasema ikiwezekana. Anasema hiki kikombe hiki. Naelewa maana yake. Yaani akiangalia mwili unakataa, akili inakataa, nafsi inakataa. Sio kama unaelewa? Sababu Yesu alikuwa na kawaida kuona mbali. Kwa hiyo maana alikuwa akiangalia anaona kabisa pale nitapigwa mijeledi. Haitoshi kupigwa mijeledi, watanitemea mate. Haitoshi kunitemea mate, wananipeleka msalabani. Na wakinipeleka msalabani, yale mavazi yangu wanayapigia kura. Sio kama unaelewa? Akiyawaza hayo, binadamu ulimuingia, asema ikiwezekana hiki kikombe kiniepuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kama wewe ambavyo ukiangalia, yani unakuta umebebeshwa kitu, lakini ukiangalia unaona ulichobebeshwa, wakati mwingine unaona kama unasema si ningekuwa tu mfanya biashara, hii huduma inanipeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie, hakuna huduma mbaya, huduma mbaya. Kila huduma inafaa na imebebeshwa majibu yako kwenye hiyo huduma. Kama kweli umeitwa na Bwana kwenye hiyo huduma, ujue na majibu yako. Ina nini? Ina majibu yako. Unachotakiwa kufanya ni kuomba nini? Upako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Fungua na mimi kitabu cha Waebrania 1:8-9.
Waebrania sura ya kwanza mstari wa 8 unasema, lakini kuhusu mwana asema, kiti chako cha enzi, Mungu, ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya haki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umependa haki, umechukia maasi.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu, Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzio.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu, Mungu wako amekutia mafuta kuliko wenzio wote. Ina maana Yesu kwa utii wake alitiwa mafuta kuliko kwa wafalme, kuliko watu wengine wote. Kwa mafuta yake yalikuwa, yani upako wake ulikuwa ni mkubwa kuliko watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kama nilivyokuambia, lengo la upako ni kazi uliopewa. Sababu upako ni kazi uliopewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Upako kazi yake ni kuimarisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe kama upako uko ndani yako, ishara za upako. Ishara ya kwanza, upako na unyenyekevu ndani yake. Ishara ya kwanza ya upako ni kuwa na unyenyekevu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Yesu alivyosema kwamba ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, Lakini akarudi kwamba nipo kwa ajili ya nani? Nipo kwa ajili ya Mungu, sio? Kama nipo kwa ajili ya Mungu, anasema si kama nipendavyo, ila mapenzi yako yatimizwe. Alinyenyekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Upako unatusaidia kuwa wanyenyekevu kwenye maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya pili, upako unatusaidia kutenda haki. Yaani upako ukikaa juu yako unatenda haki. Kwa mfano, Yesu aliwaponya wote, ukiangalia 100% ni watu ambao waliona kabisa wameonewa. Sio kama unanielewa. Yaani walioponywa wote aliona wameonewa. Na ndio maana kuna mahali Yesu alikuwa anajisikia uchungu, akimuona mtu anajisikia uchungu, alafu anaenda kumponya. Ina maana alikuwa anaona kabisa wameonewa. Kwenye huduma zetu tukiwa ni watu wa kupenda haki, hautafurahi unapoona mtu ameonewa na shetani, ameonewa na pepo, ameonewa na majini, ameonewa na nguvu za giza. Unanielewa ninachokisema? Hautafurahi. Kile kitendo cha kutamani kutenda haki ndio kinaachilia upako wa kuhakikisha huyu mtu anafunguka kupitia mikono yako, kupitia wimbo, kupitia ualimu wako, kupitia uinjilisti wako, kupitia utume wako, kupitia unabii wako. Sio kama unanielewa ninachokisema. Huruma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunasema upako hutenda haki na kuchukia kuonewa. Na ndio maana ukisoma Isaya imesemeje? Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, si ndivyo? Kuwatangazia uhuru waliofungwa, kuwafungua waliofungwa, kuwatangazia uhuru waliomateka, kutangaza miji iliyokuwa ukiwa kujengwa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi ya nne, ya tatu, upako unakusaidia kuchukia dhambi. Yaani upako lazima ukusaidie kuchukia dhambi. Upako na dhambi havijawahi kaa pamoja, kwa sababu upako unaongozwa na Roho Mtakatifu. Na Biblia inasema hamjui nyie kwamba ni hekalu la Roho Mtakatifu na Mungu anakaa ndani yenu, si ndivyo? Kwa ina maana hekalu ukishalichafua unaruhusu Roho Mtakatifu kutoka ndani, na kama Roho Mtakatifu atakaa ndani, ina maana nguvu ya upako inakuwa haiwezi kaa juu yako. Kwa ili upako ukae, automatically utajikuta unachukia nini? Unachukia dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 4, tunasema upako unatupa ujasiri wa kufanya vitu visivyowezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani upako unatupa nguvu ya kufanya vitu ambavyo haviwezekani kabisa kwenye maisha tuliyonayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Una kesi, unaomba tu Roho Mtakatifu achilie upako, anakupa ujasiri wa kusolve hiyo kesi. Na ndio maana upako, kuna watu walikuwa wanaogopa sana kuhubiri, lakini akishapangwa sijui cha kusema, naomba nifundishe cha kusema. Hivi haijawahi kutokea? Nifundishe cha kusema. Yaani unakuta mwili unatetemeka hivi, uelewe. Sio kama unanielewa sawa sawa.
Yaani unatetemeka, unatamani mwambie, kama ni mzee wa kanisa amepanga, unatamani mwambie nina dharura naenda Dar es Salaam, labda nikirudi ndio nitasimama. Yaani mwili unafanya nini? Unatetemeka. Lakini ukikaa magotini unamwambia Mungu, naomba unipe mafuta yako. Roho Mtakatifu achilia mafuta, Roho Mtakatifu achilia mafuta, ili ninaposimama nikaseme kitu ambacho umekikusudia kwa ajili ya watoto wako. Yaani unakuta umesimama alafu unashangaa vile nguvu ya Mungu ina, alafu unajiuliza ni wewe mwenyewe ulikuwa unahubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Upako unatusaidia kufanya vitu ambavyo haviwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Kuna mtu nakuta anatamani kwenda kwenye interview labda ya kazi. Kwenye hiyo interview anaona kabisa, yani akifika pale akiulizwa swali moja kila kitu kinapotea. Omba upako. Upako unakusaidia uwaone wale walioko mbele ni sawa na wewe, wala hawana kitu cha tofauti na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Upako ni kitu ambacho kinaleta uwezesho sio kwa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujasiri unatokana na nini? Na upako. Wewe angalia Yesu. Yesu anaenda msalabani, upako ulivyofurika, na ndio maana Biblia inasema kwamba aliomba mpaka machozi ya damu, sio machozi ya damu, yaani alilia mpaka machozi ya damu yalimtoka. Ina maana alikuwa ameomba kiasi cha kwamba yaani yale maji yanayokuwa ndani ya macho yameisha. Aliomba mpaka kiasi cha kwamba yale maji yanayosababisha jasho yameisha, damu zinatoka. Ina maana aliomba kwa muda mrefu, na sio kuomba kwa sauti, ila nguvu iliyokuwa inatumika ilikuwa sio nguvu ya kawaida, na hiyo nguvu ndio iliyokuwa inamuunganisha yeye na Mungu ili Mungu aachilie upako. Upako uliposhuka, ana declare, anasema sio kwa mapenzi yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana alipotoka tu mlimani pale alikuwa jasiri kama simba. Sio kama mmenielewa. Alipotoka pale Petro anakuja na mapanga, anafyeka watu. Sasa vita vyetu sio ya nyama bwana. Nilikwambia uje na panga, lakini sio kwamba ufyeke masikio ya watu. Ina maana asingeomba upako, ile vita hata Yesu angehusika. Sio kama unanielewa sawa sawa. Yaani ina maana naye angeanza kupambana kimwili. Lakini kwa sababu yeye alikuwa na upako, wakina Paulo, Petro hawana upako. Kilichomfanya Petro achukue panga kwanza kufyeka watu, kilichomfanya Petro afyeke watu ni kwa sababu upako ulikuwa haupo. Petro alikuwa hataki kuiona mauti ya Yesu kwa sababu hana upako. Ila Yesu mauti alikuwa anaiona ni ya kawaida kwa sababu tayari ameshatiwa upako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi ambao tunaona kabisa tuna wajibu mbele za Mungu? Nyosha mkono wako, simama. Naomba tusimame juu. Ninatamani uelewe kwamba wajibu wa kimungu hatuwezi tukawajibika bila nguvu ya kwake ya uwezeshi, bila nguvu ya Roho Mtakatifu ya uwezeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini kuna kazi ya Mungu unataka kuifanya, lakini unaona kabisa unateteleka maeneo fulani. Tunatamani tumwambie Mungu, Achilia upako. Bwana Yesu asifiwe sana. Achilia upako ili tuifanye hiyo kazi ya Mungu kwa nguvu. Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Roho shuka tena, Roho shuka tena, Roho shuka tena, Roho tena, kama siku ya Pentekoste, Roho shuka tena, kama siku ya Pentekoste, Roho shuka tena, Roho shuka tena, Roho shuka tena, kama siku ya Pentekoste, Roho shuka tena, kama siku ya Pentekoste, Roho shuka tena. Roho shuka tena, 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 Imba Roho, Roho shuka tena. Imba tena, imba tena. Roho shuka tena, Roho shuka tena,